Hali ilivyo sasa hivi Kariakoo kama unavyoona, hiyo ni Valentino Hotel hiyo kwa mtaa wa Grey hapa na Likoma. Alafu sehemu ambapo tukio limetokea ni hapo, umeona hiyo taa inapowakawaka hapa hapo, taa inapowakawaka hapo kwa nyuma. Sasa jengo la nyuma ndo limeharibika. Kwa hiyo mpaka sasa hivi usiku watu wanapambana, kama unavyoona, wengine wanapita pita kule na ule mtaa ameuacha wazi ule kwa ajili ya kuwa wanapaki ambulance na nini. So far tumepata msiba, majanga, lakini pia nilikuwa nataka niwaondoe hofu ndugu zanguni. Magorofa ni imara sana. Kwa hiyo kuna watu sasa hivi wameshaanza kuwa wanaogopa kuja Kariakoo, wengine wakija hawataki hata kuingia madukani, wanaogopa magorofa. Lakini mimi niwaambie tu kwamba mimi mwenyewe nimesoma mambo ya construction, nimesomea ujenzi wa hayo magorofa, kwa hiyo nayajua vizuri. Magorofa ni miongoni mwa majengo imara sana, yanajengwa kwa kutumia nondo imara, na kwa mfano ukiangalia hata ikitokea majanga, kwa mfano ikitokea labda mafuriko, nyumba za chini nyingi zinaondoka, lakini gorofa linabaki kwa sababu mizizi yake ni mirefu sana kwenda chini. Lakini pia ikitokea vimbunga, nyumba za kawaida, nyinyi wenyewe ni mashahidi, mabati huwa yanaizuliwa, nyumba zinaanguka, lakini magorofa huwa yanabaki. Kwa hiyo magorofa ni imara sana kwa sababu pia ujenzi wake unafuata standard za ujenzi. Kwa hiyo hata kiwango cha simenti ambacho kinatumika kwenye ujenzi wa magorofa kinakuwa ni imara sana. Sasa kwa hapa Kariakoo tulipo hapa, mimi mwenyewe nakaa gorofa ya 9. Sasa hii Kariakoo yote zamani, miaka ya nyuma sana, ilikuwa ni bahari. Kwa hiyo hapa kila wanavyochimba, hata unataka kujenga majengo ya aina yoyote, kila wanavyochimba chini wanakutana na mchanga, kila wanapochimba chini wanakutana na mchanga. Kwa hiyo kwa sheria iliyopo hapa Kariakoo ni kwamba majengo yote hayaruhusiwi kuzidi ghorofa 10 ukijumlisha na underground. Kwa hiyo unakuwa na ghorofa 10 tu. Ndio maana unaona majengo mengi ukiangalia yote hii Valentino Hotel, ukiangalia ile pale jengo la Grey, mengi hayajavuka hiyo ghorofa 10. Ikitokea limevuka ghorofa 10, basi hilo jengo unatakiwa upate vibali maalum kutoka serikalini, lakini pia unajenga under international standard. Kwa hiyo mfano ghorofa refu kabisa hapa Kariakoo ni China Plaza, lina ghorofa zaidi ya 20. Sasa lile ina maana limefuata building standard, na unapolijenga lazima chini, kwa sababu kuna mchanga, unatumia piling foundation, yani unachimba chini, unaingiza kwanza mizizi ya nondo, alafu ndo unamwaga nondo ile rafti, alafu ndo unalijenga. Lakini haya mengine ya kawaida unamwaga tu rafti, na mara nyingi wanamwaga zege chini kabla ya kuinua ghorofa. Wanatandika jamvi, wanaweka zege kama mita 1 hivi kwa thickness. Kwa hiyo inakuwa ni imara sana. So majengo haya ni imara sana jamani, msiogope. Jengo lina kawaida moja, litaanguka tu endapo linajengwa. Kipindi jengo linajengwa, hapo ndo linaweza likaanguka kama litakuwa na ujenzi mbovu. Kwa mfano miaka ya nyuma lilianguka jengo kule Posta kule, na lile jengo lilimwagika kama unga kutokana na ujenzi wake mbovu, kwa hiyo lilishuka lote kama lilivyo. Kwa hiyo halikufika hata kule lilipokuwa linaendelea kujengwa, lile ndo lilishuka, tulipata maafa fulani hivi. Nakumbuka alikuwa kipindi kile kiongozi alikuwa ni rais alikuwa ni Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini pia tumepata hii ya Kariakoo, kama tetesi ambapo zinasema ni kwamba walikuwa wanaendelea kuchimba underground wakawa wamelitikisa. Sasa sijui walifanyeje, lakini jengo likishatimiza mwezi mmoja au mwezi mmoja na nusu baada ya kuwa limejengwa, hilo limesha settle. Kwa hiyo haliwezi tena kuanguka bila kupata external force, yani bila kupata nguvu kutoka nje. Mfano, nguvu inaweza ikawa labda ni tetemeko la ardhi likaja likasumbua lile jengo likashuka lenyewe, au hiyo nguvu inaweza ikawa labda kuna mtu ameenda kulichokonoa au kuchimba chochote au amekata column, unaona. Lakini bila ya hivyo jengo haliwezi kabisa kuanguka. Kwa hiyo kama litaanguka kwa ujenzi mbovu au halina standard, basi litaanguka kabla ya huo mwezi mmoja kupita. Lakini baada ya huo mwezi mmoja, basi jengo tunategemea kwamba linakuwa limesha settle. So haya majengo ni imara sana, magorofa ni mazuri, msiogope. Lakini kingine mjue kwamba majanga yanapotokea kama tetemeko la ardhi, kuna asilimia zaidi ya 80 kwa majengo marefu kama magorofa kupona kuliko majengo madogo madogo. Yani haya majengo yenu madogo madogo ambayo mnaishi nayo nyumbani, haya majengo ambayo tunajenga kule, hizi nyumba za kawaida zina uwezo mkubwa sana wa zenyewe kutokusurvive, lakini magorofa yana uwezo mkubwa wa kusurvive kwa sababu yanajengwa kwa construction standard ambayo inahitajika. So msiogope, magorofa ni mazuri sana. Njooni Kariakoo, ingieni kwenye magorofa, nunueni. Kama kuna gorofa litaanguka, basi inawezekana linachokonolewa au ni, lakini sio rahisi. Lakini pia Mheshimiwa Rais amesema Sasa hivi wameshaanza kuangalia construction standard ya majengo yote ambayo yanajengwa. Kwa hiyo naamini kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Haya ni majanga, tuko kwenye kipindi kigumu, tuko kwenye msiba, tutiane moyo. Naitwa Mr. Future, nilikuwa tunapenda niwasalimie, lakini pia niwatoe hofu ya hicho ambacho kina uwezo wa kutokea. Labda mtakuwa mnaogopa sana kuhusiana na magorofa, kwa msiogope, muwe tu na amani. Njooni Kariakoo, ingieni kwenye maduka, nunueni. Magorofa sio rahisi kuanguka kama hivyo ambavyo mnafikiri. Lakini kingine, lile jengo sio kwamba lilianguka, lile jengo halikuanguka. Unajua kuna kuanguka, alafu kuna kuinama, alafu kuna kuvunjika. Lile jengo halikuanguka ila lilivunjika, ndio maana bado liliendelea kusimama. Lingekuwa limeanguka lingemwagika unga wote. Kama ambavyo nasema mtu ataanguka manake atalala chini. Sasa lile halikuanguka ila lilivunjika, tunaita collapsed, lakini halijawa demolished, yani halijaanguka lote. Kwa hiyo bado lilikuwa na structure imara, isipokuwa inaonekana tu chini, labda pengine wale mafundi walifanya uzembe. Huwezi kumlaumu fundi, huwezi kumlaumu engineer, pengine aliwaambia msiguse kitu akaenda kugusa. Sasa sio, hatujui, tunamwachia Mungu, lakini kilichotokea ni kwamba jengo lilicollapse, ndio maana muona bado linaendelea kusimama. Kwa bado lilikuwa ni jengo imara, isipokuwa labda walitikisa weakness mbalimbali kule chini. Ya kwangu ni hayo tu kwa usiku wa leo, nawatakia kila la heri. Tuendelee kuombea ndugu zetu ambao bado wapo mule. Nafikiri sasa hivi kazi ambayo itatakiwa kufanyika sasa ni kuanza kulitoa jengo lote. Kivyovyote vile inabidi waanze kulitoa kwa sababu muda umeshaisha sasa. Kama kuna mtu atakuwa amesurvive basi, kama kuna mtu atakuwa hai basi inabidi tuanze kazi ya kulidemolish jengo zima liondoke, ili tuweze kujua kwamba kama kuna mtu mzima bado au kuna nini, kwa sababu sasa muda umeshafika. Hatuwezi tena kuendelea kukaa tunasubiri kwamba sasa tuseme labda pengine wapo tusitikise jengo tunaweza tukawaua. Muda umeshaenda sasa hivi, sinaenda siku ya tatu. Kwa hiyo hicho ndio kitakachoenda kufanyika. Nafikiri nimeanza kuona leo wameanza kupanda juu kwenye magorofa kwanza kutoa mabati. Kwa hiyo naamini ndani ya siku 3 jengo linaweza likawa limeshaondoka pale. Nawatakia kila la heri na usiku mwema.